Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo furaha kubwa sana. Ila awali ya yote napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni, Muumba wa vyote, aliyefanikisha mambo yote na aliyefanikisha kutuletea mtoto mama wetu hapa, mtu wa Mungu. Kwa kweli amenitoa mbali sana. Awali ya yote napenda kushukuru kwamba jana tumekamilisha agano letu la ndoa na sasa nimepata binti wangu hapa. Wote mjue tu ndio kama watoto wangu. Pia napenda kumshukuru kanisa kiujumla, wote mlioshiriki kunishika mkono na kufanikisha jambo hili. Na pia napenda kushukuru sana kamati. Yaani, sijui nisemeje tu kuhusu kamati. Wanatisha sana. Au tunatisha kwa sababu tuko wachache lakini tunafanya mambo makubwa sana. Sikutegemea hata mimi, lakini naona tu hata mambo ambayo tumeyafanya nyuma nikaamini tunaweza. Na wakaribisha wote jamani kwenye kamati. Kamati ni nzuri, nataka kujua ni nzuri, upate jambo. Upate jambo. Ndio utajua kumbe kamati ni nzuri. Na tunafanya mambo makubwa na Mungu anatubariki. Sio kwamba tuna hela wala tuna pesa nyingi, wala Mungu tu anatenda. Kupitia mbele ya maono yetu hapa juu vile mwewe anatutia moyo, anatufundisha imani. Tunaamini katika imani, tunafanya na mambo yanaenda. Na tuzidi kufanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru wote. Nipende kumshukuru babangu wa kiroho hapa. Anatisha sana. Nimpe na mke wangu hapa naye aweze kutoa shukrani zake.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima, habari ya miaka mingi. Baba hongera, ni miaka mingi sipo, nimekuta mabadiliko makubwa. Hongereni sana. Nawashukuru sana kwa sapoti yenu. Nimerudi kama mgeni. Asanteni sana. Asante kamati, asante mtu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kama mwanangu alijifungua salama, lakini mwanzoni alihangaika sana. Alikuwa kwenye hospitali ya kijijini huko, na sehemu moja inaitwa Iboja. Akawa ameshindwa kujifungua, wakamhamishia tena hospitali nyingine. Ile wale hospitali ya mwanzoni walimwambia hivi, hatuwezi kukuandikia, kwa ni kama vile unaanza upya, kwa sababu tukikuandikia hapa wataenda kusema kwamba wataweza kukufikisha kwenye operation.
Mpigie Tumaini.
Kwa hiyo sasa inabidi tufanyeje?
Wameenda
Uende tu kama ukaanze nani mwanzo.
Huko nenda.
Alianza saa 6 usiku uchungu, kesho yake ilikuwa ni usiku, mpaka siku ya alikesha nani mchana kutwa akawa anaumwa uchungu, mpaka ikafika saa 10 ndio akamhamisha tena hospitali nyingine.
Sita. Namba 1.
Ndio hapa wale manesi wapale wakashauriana wafanye hivyo, wamruhusu tu kwenda bila kumwandikia nani maelezo mengine, kwa sababu wangemwandikia angefikia kwenye operation. Walipofika kule na penyewe akawa amehangaika muda. Mimi nilipofika pale, kwa sababu sikuwepo, nimefika pale yule mama aliyekuwa anamuuguza akawa ananiambia huyu anayepiga kelele ndio mkamwana wako. Basi mimi nikaendelea tena kusimama kuomba, kwa sababu nilikuwa nimepanga hivi nimpe simu nimwambie mtu wa Mungu amuombee, lakini sasa ikawa haiwezekani mtu yoyote kuingia mle. Ikabidi mimi nisimame tu pembeni, nikaanza kuwa
Amani. Naitwa Esther Richard.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Evodius Mlasha Emmanuel Pauline Nkuba. Huu ni ushuhuda wa nne katika madhabahu haya ya ukombozi na urejesho. Mimi ushuhuda kilichosababisha nianze kushuhudia ni kwamba nilikuja na matatizo ya miguu, nilikuwa yanavuja damu vidole gumba vya miguu. Kwa hiyo nilihangaika sehemu mbalimbali, lakini sikupona. Nilipokanyaga kwenye madhabahu hii kwa imani yangu ilivyonielekeza, nikaombewa na watumishi wa mahali hapa. Hakika Mwenyezi Mungu ametenda maajabu, mpaka sasa hivi navaa viatu ambavyo vimefunika miguu yote. Alafu ushuhuda wangu wa leo uko tofauti kidogo, ila ni wa imani kutokana na mafundisho tunayopata hapa kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Hakika nawaambia watu ambao watakuwa wanasikiliza hii sauti au wanaonitazama, waamini kwamba madhabahu ya ukombozi na urejesho ya CGRA kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Mwenyezi Mungu ameshafungua njia kabisa. Bado watu ambao watakuwa na shuashua, make nishawaleta mpaka marafiki zangu humu, lakini wanakuwa na ruka ruka, lakini naamini kwamba Mungu atawagusa tena, watarudi, watarejea, wataamini kwamba madhabahu hii inakomboa kweli na inarejesha kila kitu. Kwa hiyo mimi ushuhuda wangu ni kwamba niliposhuhudia ile mara ya tatu hapa, kuna imani fulani iliinuka mpaka yani watu wakawa wanashangaa wa madhehebu mengine mengine wakawa wananiandama, lakini kila wanaponiandama Mungu ananipa nguvu ya kujibizana nao. Kile nilichokuwa naelekezwa nilikuwa na wajibu hivyo hivyo kulingana na nguvu ya Mungu ilikuwa inanielekeza, mpaka Waislamu wakaniita kwamba njoo tukuombee, wakaniwekea mkono, lakini wakawa naomba kwa lugha yao, ila mimi nguvu yangu ikanielekeza ikasema kwamba hata hawa wanaokuhubiri kwa wanakuombea hata kama ni chai, wewe amini kwamba hata huyo huyo Mungu ambaye anamtumia ndio aliyekuumba hata wewe. Kwa hiyo nikasikutetereka hata kidogo, nikasema ombeni mnavyojua nyinyi. Kwa hiyo ilipofika mwaka huu ulioisha mwezi wa 5, mambo yakawa sio mambo. Nilipotoka kuombewa, yaani kuna nguvu fulani ikaingia nilipoombewa na wale Waislamu, ikanisukuma kwamba niende nyumbani, lakini nilikuwa sina nauli, lakini nilipomaliza kuombewa kule ilikuwa kama saa 11. Nikakaa nyumbani, mambo yakawa si mambo yake. Kuna marafiki zangu wengine walikuwa ni Waislamu pale, wakawa yani tunaweka kwa kujibizana jibizana. Nikasema mimi ngoja niende hivyo hivyo kwa mguu, maana hata Yesu alikuwa anahubiri kwa kutumia mguu, alikuwa anaenda na kanyaga kila sehemu anafika na anatoa kile kitu ambacho Mungu amemjalia, na watu wanakipokea kwa imani, wanapona. Sasa nilipoanza hiyo safari nikaenda stendi, nikaomba msaada kwa mapolisi, wakasema wewe sisi hatuwezi tukakusaidia, labda subiria hapo kesho, magari ni ya kesho. Nikakaa, lakini nikaona mambo si yani, akili kanituma kwamba wewe nenda tu, maana nilikuwa nawauliza, wanasema kwamba usiku umeshaingia, wakati mimi nilikuwa naona bado saa 12 jua linawaka. Nikawaambia nyie, mimi ngoja niende tu. Haya. Kwa hiyo nilipoanza safari ya kwenda nyumbani ndio nikapita hapa nikawakuta watumishi walikuwa wanakwaya wanaimba, wakaimba, na mimi nikapiga magoti hapo nikamshukuru Mungu, alafu nikaanza safari nikaenda nyumbani. Nilitembea kwa mguu nikuja kusaidiwa nilipopita Ushiroko kwenye pori la Runzewe lile, nilipoingia katikati nikasaidiwa na wanajeshi walikuwa wanapeleka mizigo fulani, kanipia nauli ya kufika Nyakanazi. Nyakanazi nikafika pale kutokana na rafiki yangu akapiga mawasiliano nyumbani, wakatuma nauli ya kutoka pale Nyakanazi mpaka nyumbani ni Kyerwa huko Karagwe. Kwa hiyo nikawa nimefika salama, alafu nikaendelea kuwaambia kwamba imani ya kumwamini Kristo inatenda mambo makubwa. Na namshukuru Mungu nimerejea tena huku. Kazi nilikuwa nimetafuta zimekosa, lakini nimefika tu, kuna bosi amenishika mkono, bado tunaendelea kusukuma sukuma gurudumu. Naendelea kumshukuru Mungu kwamba madhabahu ya ukombozi na urejesho yako, yaani Mungu yuko anatenda. Namshukuru Mungu, nashukuru hata nyie waamini na mtumishi huyu Mwemezi kwa kuniombea kwa njia zote mpaka imani ikaimarika.
Haleluya. Haleluya. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo nililokuwa nahitaji katika nililokuwa nikimuomba, kila jambo Watu wa Mungu ubarikiwa sana, maana isingekuwa wewe mimi ningekuwa nimeshapotea muda mrefu sana. Mtoto anaitwa Abigail. Mimi naitwa Baba Abigail. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Pia mama mlezi ubarikiwe sana popote pale ulipo, maana ulimlea vizuri kwa maadili mazuri mazuri sana. Ubarikiwe siku zote milele yote popote pale ulipo. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rehema Sylvester, ni mwanafunzi wa redioni. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini leo ninayo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ilikuwa mwaka jana toka kuja mtu wa Mungu hapa Kahama, tukawa tunamsikiliza kwenye redio. Niliendelea na kusikiliza mafundisho ya baba. Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana Mwemezi. Nilikuwa nasikiliza mafundisho ya baba, nilikuwa nasali sehemu fulani, lakini nikashika mafundisho ya baba, niliendelea kuyasikiliza. Kila mwaka nilikuwa naandika kila anachosema baba na matumizi yake. Nilimwona Mungu kutoka mwaka jana, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka jana. Nilipata muujiza, nilipewa kiwanja na mtu cha milioni 1 na tayari nimeshajenga kwa ajili ya kusikiliza hii redio. Bwana asifiwe. Nimeendelea, ilikuwa mwezi wa 11 nilipata matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mahubiri ya baba nilianza kusoma mistari kupitia kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikamatwa nikapelekwa selo. Nimekaa wiki moja niko selo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasikiliza hii redio lakini hawawezi kusikiliza mafundisho ya baba na kuyaelewa. Nilianza kuomba humo selo, nilisingiziwa nimeua mtoto, ambayo hiyo kesi ilinichukua kwamba mimi
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Nikodemo, na mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia maombi ya Ijumaa usiku nimeweza kufunguliwa vifungo vya ukomo, ugumu, vizuizi vya maisha. Kwa kweli nimekuwa na ugumu wa maisha siku nyingi sana, ila kupitia Ijumaa, maombi ya Ijumaa nimeweza kufunguliwa. Nimemwona Mungu kupitia siku ya jana. Vizuizi, nilikuwa nimewekewa vizuizi mimi kutokushika hela. Kitendo cha kushika hela mimi kwangu nilikuwa ni kitu kigumu sana. Nimeishi maisha ya kimuujiza ujiza, kila ninachokifanya hakiwezekani. Ila kufikia siku ya jana nimemwona Mungu amenifungua